Naleta ujumbe hii kwako ewe mtumishi wa Mungu Apostle James Maina Ng'ang'a wa kanisa la Neno Evangelism Center, mji mkuu wa Nairobi katika taifa la Kenya. Ujumbe hii naileta kwako kwa heshima kubwa, kwa moyo wa unyenyekevu na kwa upendo mkubwa sana. Excuse me. La pili ni ya kwamba katika ukuhani wako, zaidi ya kuwa kuhani, wewe ni mzazi wa rohoni, sio tu kwa wanao wale umewazaa kiroho hapa Kenya, Afrika na dunia mzima, bali tabaka na madhehebu tofauti tofauti. Kwa hivyo, I will regard to you honorably as my father in the Lord, as a mentor and also a priest of the Most High God. Kwa hivyo ujumbe ambaye ninaleta, ninaileta kwa misingi hiyo. La tatu, ya kwamba kiwango ya ukuhani wako, the level of your priesthood is on a high level, iko juu sana. Na kwa sababu ya ukuhani wako kuko na demand, ukuhani wako ina demand. Kila ukuhani inakuwa na demand ama maagizo fulani, na kwa sababu ya hiyo demand, ukuhani wako ina demand, nimetumwa nilete ujumbe hii kwako. Nilistahili kuileta mwezi mmoja, lakini nimeiweka kwa maombi kwanza, ndiposa nije nikupe ujumbe hii, na ni masaa ya wewe kusikia ujumbe hii. La kwanza, Mungu anataka kwa ukuhani wako na kwa makuhani wengine, nikiwepo mmoja wao, uvalie mavazi ya utakatifu kutoka juu ya kichwa chako hadi kwa miguu yako, kama kwa Agano la Kale vile makuhani na manabii walivyovalia. Na tunaweza ona mfano wa vile makuhani na manabii kwa Agano la Kale walivalia katika kitabu ya Exodus, kitabu cha Kutoka mlango wa 28 mstari wa 2. Mungu akampa Musa maagizo akamwambia, umtengenezee Aruni nduguye mavazi ya ukuhani. Na kwa mavazi hiyo tunaona iko na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni mavazi matakatifu. Kipengele cha pili ni mavazi ya utukufu. Kipengele cha tatu na ni mavazi ambaye ni nzuri, mavazi ya uzuri. Kwa hivyo kutoka juu ya kichwa chako hadi kwenye miguu, kwa ukuhani wako na makuhani wengine, iwe ni kuhani, mtu yote ambaye anahudumu, iwe ni mtume, iwe ni nabii, iwe ni evangelist, iwe ni mchungaji, au iwe ni mwalimu wa neno, au iwe ni muimbaji anayetumikia Mungu kwa karama ya uimbaji, kusifu na ibada ya kuabudu, kwa vipengele na karama hizo zote, mtu yoyote ambaye ni muumini, una Roho Mtakatifu ndani yako, Mungu anataka tuvalie nadhifu. La pili ni kwa sababu tuna kazi au tunastahili au inatupasa tudhihirishe au tutunze utakatifu wa ndani na utakatifu wa nje, utakatifu wa roho zetu na utakatifu wa miili yetu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16, ninyi je, hamjui ninyi Ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Na tunajua katika maandiko matakatifu kwa kitabu kingine wa Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 16 inasema, iweni watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Kumaanisha miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu na tunapaswa kuwa watakatifu kama vile Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kumaanisha miili yetu masaa 24 tunastahili ama yanastahili kudhihirisha utakatifu wa Mungu. La pili au la tatu, kwa nini katika ukuhani wako au kwa makuhani wote tunapaswa kuvalia nadhifu au mavazi matakatifu? Sababu watu wanafanya dhambi kwa njia ya kukaribisha tamaa ya mwili, ile tunaita tamaa mbaya, lust, sababu ya mavazi yasiyo matakatifu. Matthew chapter 5 verse 28 to 29. Yesu akasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani ushazinzi naye katika moyo wako. Kwa hivyo kuhani Daktari James Maina Ng'ang'a na makuhani wengine, ukivalia nguo alafu ufungue kifua chako, manywele ya kifua yako yakionekana, au umevalia kwa udunia yale chain na mitindo kama hiyo ya udunia, katika ulimwengu wa roho kuna wanawake wanakuangalia na wanatamani kulala nawe. Na ikiwa ni mwanamke atavalia hivyo kwa madhabahu, wanaume watamwangalia. Ikiwa atavalia mavazi mafupi au mavazi yamembana yanaonyesha uchi wake ama maumbile ya uchi wake, mwanaume atatamani kulala naye, na akifanya hivyo ashaleta uzinzi na uchafu wa usharati kwa madhabahu na kwa ukuhani wako. Vile nilisema, the highest level of your priesthood that you operate in, it demands a high level of consecration and holiness, because that is the kind of the demand that the level of your priesthood demands, or the level of your priesthood serves, or it demands that you serve in it. Kitu cha nne, nyumba ya Mungu imetiwa unajisi kwa dhambi ya uuchi. Nimeeleza vile wanawake wakivalia, wanaume wakiwaangalia, wameshazinzi naye kwa madhabahu ama katika madhabahu makazi ya Mungu. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ama ukuhani wako na makuhani wengine mnatolewa alama kiroho kwa sababu ya mavazi na mengine kwa sababu ya mazungumzo. Lakini kwa mazungumzo sikupatiwa, hiyo ni kwa mawazo yangu, lakini naongelea kwa mavazi ya ukuhani wako, mtumishi wa Mungu Apostle James Maina Ng'ang'a. Kitu cha tano, kwa ujumbe ya watumishi wa Mungu, kwa habari za watumishi wa Mungu, na mmoja wao akiwa ni mtumishi wa Mungu Apostle James Maina Ng'ang'a, nimepewa habari hii kwa nyumba yako kama mtumishi wa Mungu na nyumba yako mtumishi yote wa Mungu ambayo utanisikia. Na hii ni kwa watumishi wa Mungu, si kwa mtume James Maina Ng'ang'a. Mahali kuna secular music, kuna movie za kidunia, TV za kidunia, picha na mabango ya kidunia, na picha za sanamu, sanamu za urembo kwa wake wenyu, kwa watoto, na mavazi ya uchi ambayo yanaonyesha uchi wenyu kwa watoto, na kwa watu wameweka sanamu za wachezaji wa mpira katika mavazi na katika nyumba, na zile zinaitwa World Games, wale makuhani ambao wanajihusisha kucheza na kuimba nyimbo za kidunia na michezo za kidunia na mitindo za kidunia, kuvalia vinyasa, manguo yamewabana na vitu ambavyo vinavutia dhambi na vitu kama marashi na vitu vingine. Yesu amenituma niwaulize kama yeye alifanya hizo vitu. Kama hakufanya, haustahili kuifanya.